Kama ambavyo umeona, nimetimiza jukumu langu la kikatiba, haki yangu ya kikatiba. Nimepiga kura kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe mchanganyiko, lakini na wajumbe wanawake kwa maana ya viti maalum. Lakini kama mnavyoona leo tumeamka tokea asubuhi, kuna hali ya mvua. Mvua zinaendelea kunyesha, lakini kikubwa tu ambacho tunaendelea kuona wananchi pamoja na mvua kuwa kubwa inanyesha, lakini wanaendelea kujitokeza kuja kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi watakaowavusha ama watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hivyo nitumie tu fursa hii kutoa rai, tuendelee kuchukua matukio kama ambavyo taaluma yetu, kwa maana taaluma yenu inavyofanya, kuwapasha habari namna uchaguzi unavyokwenda. Hali ni utulivu na tunaamini utulivu utakuwepo mpaka wakati wa kutangaza matokeo.
Leo nimejitokeza kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wangu ambao watakwenda kupeperusha majukumu yao kwa kipindi cha miaka 5. Niseme tu changamoto kidogo ambayo imejitokeza ni kwamba changamoto ni kwamba kwa wale ambao ni watu wenye ulemavu, kimsingi siamini kama tumepata kuwaona wale ambao wamehusika au wamepiga kampeni kwa ajili ya kuwachagua, ni wachache sana, japo binafsi nimebahatika, lakini kiufupi ni kwamba mahala kampeni zilikofanyika na mahali vituo vilipokuwa hapakuwa ni mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu kufika kusikiza kampeni.
Kitu ambacho kikubwa pia nafikiri next year, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, nafikiri ya kuboresha tu pia karatasi za maandishi ya nukta nundu ziwepo, ili nini? Ili badala ya kusumbua mtu kuniandikia, basi niwe na papasa mimi mwenyewe naweza kufanya maamuzi directly bila kutegemea assistance kutoka kwa mtu mwingine.
Tuombe tu wakati mwingine serikali waandae mazingira kwa ajili ya zile karatasi za kusense, na pia mazingira wezeshi kwa walemavu kufika. Tunadhani serikali ichukue hiyo kama changamoto, ili wakati mwingine kwa chaguzi zijazo waone wana accommodate vipi changamoto hiyo ya watu wenye makundi maalum. Lakini kwa ndani ya kata yetu kwenye kijiji kimoja hapo pale cha Idetemya, uwakilishi kwa maana ya kuona hamasa ya watu wa makundi maalum kujitokeza, yupo kijana mmoja tu Hashim anagombea leo ujumbe wa serikali za mitaa. Na namwombea kwa Mungu inshallah amsaidie aweze kupita.